Karibuni darasani. Leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kupaka rangi za gel kama hivi ambavyo unaona. Jamani, jina langu mimi ni Farida Othman. Kama bado huja subscribe channel yetu, hakikisha una subscribe uweze kujifunza zaidi. So, mwanzo kabisa utaanza kwa kuziandaa kucha za mteja wako. Utaenda kuzifile kwa kutumia msasa kama huu ambao unaona mimi natumia ni FBI, ni ule msasa ambao sio mlaini. Kwa unaweza ukaanza na huu alafu ukaenda kumalizia na ule msasa ambao ni mlaini. Wakati naendelea kufaili hizi kucha zangu, naomba nikukumbushe tu kwamba kama utahitaji kubandika, unaweza ukatumia kucha kama hizi za dona, ukaweka gundi and then ukaenda kubandika hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo tutabandika vidole vyote, yani mikono yote miwili. Wakati nabandika kucha zangu, naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye unatamani kuja kujifunza chuoni kwetu. Jamani, chuo chetu cha urembo tunafundisha kozi zote ambazo zinahusiana na saluni kwa ujumla, kubandika kucha kama hivi, kusuka, kufanya makeup, kupamba maharusi, masuala ya facial na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na urembo. Kwa wewe ambaye kaka unatamani kujifunza kubandika tu kucha, jamani, ni shilingi 150,000 kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo njoo darasani ujifunze kama ambavyo unaona watu wengi sana wamenufaika na mafundisho yetu. Usikae nyumbani kwa kusema kwamba hauna kazi, njoo jifunze kubandika kucha. Baada ya mwezi mmoja utakuwa na uwezo wa kujiajiri na utakuwa master kucha mzuri tu, aidha kujiajiri au hata kuajiriwa. Na uzuri kwamba kucha haihitaji gharama ambayo itakuwa ni kubwa. Jamani, kwa wale ambao mtakuja darasani, mengine mengi tutayaongea tukiwa darasani kwetu. Karibuni sana. So nitakachokifanya, nitakwenda kukata kucha hizi kwa size ambayo unahitaji. Kwa hiyo utaangalia na mteja wako anahitaji either ni round au ni box. Kwa sasa wewe utaelewana na mteja wako. Kama anahitaji round ni sawa, kama anahitaji box, na leo sisi tunatengeneza kwa njia ambayo itakuwa ni ya box kama hivi. Kwa hiyo tutakata size ambayo kuna mteja mwingine anataka kucha fupi, kuna mwingine anataka kucha ambazo ni ndefu, kwa hiyo ni inategemeana. Kwa baada hapo tutakwenda kuzifile kucha zetu kwa kutumia hiyo OPI ili iweze kulingana kabisa na kucha za mteja vizuri, yani mtu asijue kwamba kucha zimebandikwa. Sawa. Make sure kwamba wakati una file kucha usisugue sana ukamuumiza mteja wako. Just relax tu taratibu. Yeah, taratibu tu. End of the day kucha zako zitakuwa na level ambayo itakuwa ni sawa. Na uzuri wa kucha za kubandika, ukibandika vizuri inakaa muda mrefu jamani. Yaani kucha inaweza kukaa hata mwezi, miezi miwili bila tatizo lolote. Kwa wewe ambaye unambandika mteja, make sure kwamba kama ndo unajifunza basi unaweza ukaanza kwa mdoli and then baadaye ukaja kuhamia kwa binadamu kawaida. Kwa wale ambao mpo darasani au mnaendelea kujifunza kupitia YouTube channel yetu, kama kuna rangi yoyote ambayo unatamani kuijua, niandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Iwe ni rangi ya sumaku, iwe ni rangi ya unga, iwe ni rangi ya gel, iwe ni rangi ya kawaida, it's okay, niandikie kwenye sehemu ya comment hapo, then tutafundishana. Baada ya kufaili na msasa mgumu, tutatumia msasa mlaini kwa ajili ya kufanya kucha yetu iwe soft kiasi ambacho tutakuja kumpaka mteja rangi kusiwe na panda shuka, kusiwe kuna sehemu ya kucha imekaa vibaya. Hapana, make sure kwamba unaifile kucha yako vizuri, yaani kucha iwe katika ile level ambayo ni sawa kabisa. Sawa. Na wale ambao mnatamani kuja kusoma madarasani kwetu, jamani, sisi tunafundisha kwa vitendo, na uwe ni mkaka uwe ni mdada, njoo. Uzuri wa hii course haichagui jinsia jamani. Njoeni darasani muweze kujifunza. Kwa wale ambao ni wanafunzi wetu mnatokea mikoani, kwa upande wa wanafunzi wa kike hostel zipo, kwa hiyo karibuni sana sana sana. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Kwa baada ya kufaili kucha, tutakwenda kutoa ule ambao utakuwa ni uchafu kote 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 kwa kutumia hicho kifaa cha kama cha kutrima kama hivi, utatoa, alafu baada hapo utaenda kumsafisha tena mteja wako. Na angalizo ni kwamba unapotumia hivi vifaa usishare kwa mtu zaidi ya mmoja, yaani mteja mmoja anatakiwa na kifaa chake. Baada hapo tutaenda kuanza kwa kupaka base coat ambayo itasaidia rangi yetu iende ikashika vizuri, lakini kabla haujaenda kupaka rangi, make sure kwamba ile base coat yako unaenda unaikausha. Sawa, kama ambavyo unajua rangi hizi za gel, make sure kwamba unatumia mashine kwenye kukausha. Jinsi ya kutumia mashine hatua kwa hatua, tutaendelea kufundishana kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman. Kwa Kwa wale ambao mpo darasani tutaendelea kusoma kupitia madarasa yetu ya live. Kwa katika upakaji wa rangi unaweza ukapaka ile layer ya kwanza and then ikakauka, ukaenda ukapaka ile layer ya pili ikakauka, ukapaka na layer ya tatu and then ndo ukaendelea na stage nyingine. Lakini kuna rangi nyingine unaweza ukapaka tu layer ya kwanza na ile rangi ikawa level vizuri. Lakini kwa mwanafunzi nakushauri rudia kupaka rangi zaidi ya mara mbili. Yaani paka mara ya kwanza ikauke, paka mara ya pili ikauke, alafu nenda kamalizie na ile mara ya tatu ikauke vizuri. Hii itakusaidia kusiwe na makorongo korongo sehemu yoyote ile. Yaani end of the day utaikuta kazi yako iko very smart. Unaweza ukaweka nakshi kama hii ambayo unaona, ukatumia rangi ambayo ni either nyeupe, nyeusi, itokee, japo sio lazima sana. Kwa wale ambao ndo mnaanza, rangi hiyo moja tu hiyo ya nude kama hivyo ilivyo ina uwezo wa kutosha kwa mwanafunzi kujiridhisha kwamba kazi yako ni nzuri na ukaendelea na mazoezi. Kama bado haujafikia kwenye level ya kuchora, basi usichore kwa sababu utajikuta unaharibu ile kazi yako. Na kwa mfano umechora labda rangi kama hivyo ikaharibika, una uwezo wa kuifuta kabla haujaikausha. Kama ambavyo unafahamu rangi ya gel ni ngumu sana kukauka kwa kutumia upepo, either mara nyingi inakauka kwa kutumia mashine. Kwa hiyo ukikosea ifute, alafu ndo uendelee. Unaweza ukatia nakshi kama hivi ambayo sisi tumeweka ni hizi stone, ni glitters ndogo ndogo, tutaenda ku arrange kulingana na glitters ambazo ulizokuwa nazo. Hii tunayotumia silo ni rangi ambayo ni ya silver. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukatia nakshi kwenye vidole baadhi tu, labda kidole cha shahada au hichi kidole cha pete, sawa? Kwa hiyo unaweza ukatia nakshi baadhi ya vidole alafu vingine ukaviacha. Yeah. Kwa hiyo kwa wale ambao mnatamani kujifunza zaidi, jamani, karibuni. Tunahitaji master kucha wengi mitaani. Tunahitaji watu ambao tayari wenye ujuzi. Yaani utoke na ujuzi wako ukiwa uko vizuri kabisa. Jamani, tunahitaji watu ambao utatengeneza kucha mitaani, lakini ukiwa ni mtu mwenye ujuzi na mtu ambaye tayari una elimu kuhusiana na issue nzima ya manicure na pedicure. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha chuoni kwetu. Chuo chetu sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Tupo vizuri katika kila sekta. Kwa hiyo usisite kujiunga nasi. Unaweza ukaweka stone, jamani, hizi stone zipo nyingi na ipo siku nitawaletea darasa tujifunze kidogo, hususan katika swala zima la hizi stone. Ziko nyingi sana na zote unaweza ukazitumia tofauti tofauti na zikawa na muonekano mzuri. Baada hapo tutamalizia kwa kupaka top coat and then this is our final look. Umeona dada alivyopendeza. Yeah, it's very amazing. Karibuni sana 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 darasani kwetu, na kwa wale ambao bado hamjajiunga au hamjasubscribe channel hii ya Farida Othman, na kukumbusha tu gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, na kwa mafunzo zaidi make sure na like na kushare video zetu. Usikose kucomment. Kwa hiyo.